Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tupo katika mwendelezo wa kitabu chetu cha Al-Arbauna An-Nawawiyya, kitabu cha Al-Imamu Nawawi rahimahullah. Kipindi kilichopita tulianza katika hadithi ya pili ambayo ilikuwa inazungumzia juu ya swala zima la al-Islam wal-iman wal-ihsan. Tukapata kuisoma hadithi na kuitafsiri, pia tukapata kumwelezea rawi wa hadithi hii Saidina Umar radhiallahu anhu, tukamwelezea kiufupi tarehe yake. Leo tutaendelea katika mambo yaliyotajwa katika hadithi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea katika hadithi hii kwamba alifuatwa na mtu. Mwisho wa hadithi alisema kwamba huyo aliyomjia ni Saidina Jibril alaihi salam, kaja kukufundisheni dini yenu. Alipoulizwa Saidina Umar radhiallahu anhu, atadri man sail? Saidina Umar radhiallahu anhu akasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia innahu Jibril atakum yuallimukum dinukum, huyo ni Saidina Jibril amekujieni kukufundisheni juu ya mambo ya dini yenu. Katika hayo mambo ambayo Saidina Jibril alayhi salam alimfuata kumwelezea mtume au kumuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo Saidina Jibril alimuuliza juu ya al-Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu al-Islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Saidina Jibril juu ya Uislamu, Mtume akajibu haya mambo matano ambayo kwa sasa hivi au inavyojulikana kwamba ni nguzo za Kiislamu ni hizi tano: kutoa shahada kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu na kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake wa kweli, pia kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuenda kuhiji Baitullahi al-Haram kwa mwenye uwezo. Huu ndio Uislamu wenyewe. Mtu yoyote akikuuliza Uislamu ni nini, unamjibu mambo hayo matano. Kama alivyoulizwa Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Uislamu ni nini, akamjibu Saidina Jibril hayo mambo matano. Pia swala pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya swala zima la al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu al-iman wa an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa juu ya al-iman, alimjibu Saidina Jibril hayo mambo sita ambayo yanajulikana kwamba ni nguzo za iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini mitume yake, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho na kuamini kwamba qadar khairi na shari zote zinatokana na kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili swala la kuamini, tunatakiwa tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo na yeye ndiye anayefaa kuabudiwa peke yake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam antumina billah akamwambia Saidina Jibril. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Hawa malaika wapo wengi sana ambao hawajulikani idadi yake isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ndiyo anayejua idadi ya malaika wake. Lakini sisi waumini tunatakiwa tuamini malaika 10 ambao ni maarufu. Wa kwanza ni Jibril, Mikail, Israfil, Munkar na Nakir, Azrail ambaye jina lake ni Malakul Maut, Ridwan, Malik pamoja na Raqib na Atid. Hawa ndio malaika ambao tunatakiwa sisi waumini kuwaamini, na pia hao wengine waliokuwepo, lakini hasa hasa hawa 10. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia antumina billah wa malaikatihi, akamwambia wa kutubihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia vitabu vyake ni kuamini vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo kaviteremsha juu ya mitume yake. Imesemekana kwamba hivi vitabu katika riwaya ni vitabu 104, lakini tunavyotakiwa tuviamini sisi waumini ni vitabu vinne. Cha kwanza ni Taurat alichoteremshiwa Saidina Musa alayhi salam. Cha pili ni Injil alichoteremshiwa Saidina Isa alayhi salam. Kitabu cha tatu ni Zabur ambacho akateremshiwa Saidina Daud alayhi salam, na cha nne ni Al-Furqan, kitabu ambacho ameteremshiwa Saidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hivi ndivyo vitabu vinne ambavyo tunatakiwa sisi waumini kuviamini. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia antumina bil yaumil akhir, uamini juu ya kwamba ipo siku ya mwisho au siku ya Kiyama. Na pia katika hiyo siku ya Kiyama kuna mambo ambayo tunatakiwa pia tuyaamini katika siku hiyo, kwamba kutakuwa na alba'th, sote tutafufuliwa siku hiyo. Pia tunatakiwa tuamini kwamba kutakuwa na alhisab, kutakuwa na kuhesabiwa siku hiyo. Pia kutakuwa na as-sirat, njia ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameshaiumba. Na pia kuna aljanna wan nar. Pia katika siku hiyo tunatakiwa tuamini kwamba kuna pepo na moto. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu katika alipoulizwa al-iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saidina Jibril, wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi, ni kuamini kwamba qadar khairi yake na shari yake zote zinatoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Pia swala la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliloulizwa kutoka kwa Saidina Jibril alaihi salam, aliulizwa mal ihsan, ni nini ihsan? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, basi kama humuoni, fa innahu yaraka, basi ujue Mwenyezi Mungu anakuona. Hiyo ndiyo maana ya ihsan, ni kufanya amali au ni kufanya ibada kwa ikhlas na kwa itqan, kufanya ibada hali ya kuwa unajua kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ananiona na atanilipa juu ya ibada ambazo nazitekeleza. Kisha swali la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa akhbirni ani saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Saidina Jibril, mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa yule ambaye anaulizwa ni mjuzi zaidi kuliko yule anayeuliza. Basi Saidina Jibril baada ya kujibiwa hivyo akamuuliza Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni an amaratiha. Saidina Jibril alayhi salam akamuuliza, nipe habari juu ya dalili ambazo zitatujulisha sisi juu ya hicho kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, antalida al-amatu rabbataha, atakapokuja kuzaa kija kazi bwana wake, wa antara al-hufata, na utakapokuja kuona watu wanaotembea miguu chini, al-urata, watembea uchi, al-alata, omba omba ambao ni maskini, riaa shai, ambao ni wachunga mbuzi, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana kujenga majengo marefu. Hizo katika dalili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam kazitaja, dalili ambazo zinatujulisha sisi kwamba kiyama kinakaribia. Basi inshallah kwa leo tutaishia hapo. Inshallah tutakuja kuendelea katika hadithi inayofuata siku inayofuata inshallah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wal afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.